A'udhu billahi minash shaitani laini rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati wa aizai, ninapenda kuwapa pongezi kutokana na mazazi haya ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni neema kubwa, ni kheri nyingi, ni baraka tele, ni rahma zilizoenea kwetu sisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi sisi kufurahi katika mazazi yake, hatuna budi sisi kusherehekea katika mazazi yake, hatuna budi sisi kupeana tabariki, kupeana pongezi, kufarijiana kutokana na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Quran anasema kwamba qul bifadlillahi wa birahmatihi, kwamba sema bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Taban, unaporejea kwa mufassirin, baadhi yao wanaashiria kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu ni Quran, na baadhi wakiwa na araa na aqwali nyingine. Ala kulli hal, kwamba qul bifadlillah, semeni, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na rehma yake, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka katika moja ya masadiki ya rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ewe Muhammad, hatukukupeleka wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe, isipokuwa ni rehma kwa vilimwengu, kwa walimwengu wote, wawe ni wanadamu, wawe ni wanyama, wawe ni wadudu, kila unachokiona katika ulimwengu huu kinahitajia rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba semeni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, semeni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya hilo faliyafrahu, furahini. Tufurahi kwa sababu gani? Tufurahi kwa sababu ya rehma, na rehma ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hatuna budi sisi leo kufurahi kutokana na mazazi ya Mtume Muhammad. Hatuna budi sisi leo kupeana mkono wa kheri kutokana na mazazi ya mtukufu huyu wa daraja. Hatuna budi sisi leo kupeana tabarik kutokana na mazazi ya mtukufu huyu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mtume Muhammad ambaye katika kuzaliwa kwake, baada ya kuwa amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wale maadui waliokuwa wanakuja waivunje Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu anapeleka kwa wao jeshi kutokana na rehma za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zangu, hatuna budi sisi siku hii ya leo ya mazazi ya Mtume Muhammad, kama ilivyo katika historia, wengine wanasema kwamba ni siku hii ya tarehe 12 katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, ambapo ni siku ya Jumatatu, wengine wakisema mtume huyu ndio alizaliwa. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo na mimi leo hii nachukua wadhifa huu kuwapeni nyinyi mkono huu wa kheri, kuwapeni nyinyi mkono huu wa baraka kutokana na mazazi haya ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nitajaribu kuashiria tu baadhi ya matukio, kwa sababu mtume hatuwezi tukamzungumza tukammaliza. Mtume Muhammad tukitaka kutaja kheri zake, tukitaka kutaja ubora wake, tukitaka kutaja fadhila zake, hatuwezi tukammaliza. Hivyo tutakuwa tunaashiria tu baadhi ya vitu.
Baadhi ya vitu vilivyotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Moja ya mambo muhimu na moja, na hapa inabidi tuwe makini ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi unaporejea alipozaliwa, ndiyo kama historia inavyotuambia, hakudiriki kulelewa na baba yake, lakini alilelewa na babu yake Abdul Muttalib, na akaja akalelewa na ami yake Abu Talib. Sasa muangalie Abdul Muttalib ni nani na muangalie Abu Talib ni nani. Abdul Muttalib unaporejea katika historia, kipindi chake kana min ashrafi al-arab, katika wale Waarabu Abdul Muttalib alikuwa ni katika watukufu wa Waarabu. Alikuwa ni mtu ambaye ana sauti kwa Waarabu. Alikuwa ni mtu ambaye akizungumza kitu kwa Waarabu wote ala ain, ala ras, hakuna anayempinga Abdul Muttalib. Abdul Muttalib katika akhlaqi hakuwa ni mtu wa kawaida kama vile ambavyo baadhi ya watu wanajaribu kuleta shubha. Hapana, Abdul Muttalib katika akhlaqi alikuwa fi qimmati al-akhlaq. Abdul Muttalib kana muwahida, alikuwa ni mtu ambaye ni muwahid, mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaporejea katika maneno ambayo yamenukuliwa katika vitabu mbalimbali vya historia, Abdul Muttalib alikuwa akisema wallah, angalia, anasema Abdul Muttalib maneno yake, inna waraa hadhihi dar, kando nyuma mwa nyumba hii ambayo sisi tunaishi. Waraa hadhihi dari ni dari gani anayokusudia hapo? Ni daru dunia, ni hii dunia. Nyuma ya hii dunia ambayo leo sisi tunaiishi, daran yujza fiha almuhsinu biihsani, mtu mwema atalipwa kutokana na ule wema alioufanya. Abdul Muttalib huyu aliomlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Hii nyumba tunayoishi sisi, nyuma yake kuna nyumba ambayo yujza fihi almuhsinu biihsani, mtu mwema analipwa kutokana na wema anaofanya. Wayuaqabu almusii biisaatihi, na yule muovu vile vile ataadhibiwa kutokana na uovu wake anaofanya. Al-Alusi al-Baghdadi amenukuu hiyo, Mahmud Shukri pia vile vile, na vitabu vingine vingi vya tarikh vimejaribu kunukuu mambo kama hayo. Huyu ni Abdul Muttalib. Abu Talib ni nani? Ndugu zangu, ni rejeni katika historia, tusije tukaanza kuleta shaka kwa vitu ambavyo aslan ukiingia katika historia la wujuda laha. Man huwa Abu Talib? Abu Talib kana rajulun wara, mtu mwenye waraa ya hali ya juu, ni mtu ambaye halikuwa ni afif. Abu Talib kana min ashrafi al-arab fi waqtihi, katika zama zake Abu Talib alikuwa akizungumza kitu hakuna mtu anatajarra. Hata unaporejea katika historia na hivi vitabu vya sira ya Mtume Muhammad, unakuta kwamba kuna kipindi walikuwa wanahitaji kuenda kumpiga Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wanahitaji kuhakikisha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anaacha kutangaza dini ya Uislamu, lakini wakifika wakimuona Abu Talib kanu yatarajaun, wanarejea, wanajirejea wenyewe, wanaogopa kutokana na kima alichokuwa nacho. Huyu ndio Abu Talib. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kaleleka kwa watu kama hawa, na uko kwa upande wa wakina mama waliomnyonyesha wala huwezi ukayazungumza. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalain. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, siku moja Waarabu, kama mnavyofahamu, Waarabu ilikuwa ni watu wa kupigana pigana. Ukiachilia mbali kupigana pigana, Waarabu walikuwa ni watu wenye taasub. Ukiachilia mbali taasub, Waarabu walikuwa ni watu wanapenda kujifaharisha. Ukiachilia mbali kujifaharisha, Waarabu ni watu walikuwa wanapenda ukubwa. Yaani kila mtu anapenda asifiwe yeye ndiyo yeye. Kukiwa kuna jambo zuri anataka ajinasibishe nalo yeye, na lile waliokuwa wakiliona ni danie, ni dhalili, walikuwa wakihitaji kujiepusha nalo. Sasa kuna matukio kadhaa yametokea, mimi nitataja hili tukio moja. Waarabu siku moja waliingia katika mzozo kwamba ni nani atakayekuja kuweka Alhajarul Aswad makana, ambaye ataweka Hajarul Aswad sehemu yake. Ilikuwa ni hali ni tete. Walifikia hatua wale Waarabu wanataka wapigane mapanga. Kwa sababu gani? Waarabu walikuwa wakiamini kwamba yule ambaye atakuwa ameliweka jiwe lile Hajarul Aswad sehemu yake, yeye ndiyo mtu bora, yeye ndiyo mtu mtukufu, yeye ndiyo rajulun sharif, huwa min ashrafil arab. Sasa kila mmoja akawa anahitaji hichi cheo akipate yeye. Huwa yuridu an yakuna min ashrafil arab, kullu wahid kana yuridu hakadha. Kila mmoja anataka kwamba mimi ndio niwe katika ashraful arab. Kwa hiyo hilo lilitokea kwamba ikafikia kipindi wanataka wamwage damu kama kawaida yao. Badala ya hapo ikaja rai, baadhi yao wakaja na rai, sasa jamani, sikilizeni, huku tunakoelekea siku sisi tuhukumu kwamba yule ambaye kesho atakuwa ndio wa kwanza kufika hapa, basi yeye ndio atahukumu. Watu wakawafikiana. Ilivyofika siku hiyo, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ndio akawa ni wa kwanza kukanyaga pale. Wote wakasema radhina bisadiqil amin, sisi tumeridhia kwa Muhammad. Mtume Muhammad akachukua kitambaa, akakitandika kitambaa, akalibeba lile jiwe Hajarul Aswad yeye mwenyewe akaliweka katika kitambaa. Kisha akawaita wale ashraful qaum, akawaambia kila mmoja ashike katika hii ncha ya nini? Ncha ya kitambaa. Walivyoshika wakalisogeza wote wakabeba mpaka ilivyofikia pale kwenye kuliweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ndio akalichukua Hajarul Aswad akaliweka sehemu yake. Sasa hebu angalia ni hikma gani aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Wote wakasema tumeridhia hii hukumu. Huyu alikuwa ni Mtume Muhammad. Ili ni moja tu ya tukio, lakini alikuwa matukio mengi sana ambayo Mtume Muhammad aliweza kuparticipate katika hayo matukio na kuonyesha maajabu na fadhila. Huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ndugu zanguni, Waarabu pamoja na ufedhuli waliokuwa nao kipindi kile, wote walikubali kwamba Mtume Muhammad huwa sadiqul amin, na mpaka wenyewe wakawa wanamuita kwamba ni as-sadiq al-amin. Kwa sababu gani? Mtume hajawahi kunukuliwa hata siku moja akisema urongo. Mtume hajawahi kunukuliwa hata siku moja akihini. Mtume hajawahi hata siku moja kuonekana akila dhulma, akila mali ya mtu. Basi kwa namna hiyo Waarabu ikawa amana zao zote wanazipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ndugu zanguni, huyu mtume si kitu kidogo. Mtume Muhammad siyo kitu kidogo cha mchezo mchezo. Huyu ni uswa, Ni uswa, ni kigezo tunachotakikana sisi tukifuate. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaporejea katika Qur'an anasemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Tena Mwenyezi Mungu hakuishia kwenye uswa tu, la, uswatun hasana. Allahu akbar. Kwa maana kwamba kuna uswa nyingine siyo hasana, ila Mtume Muhammad ni uswa tena ni hasana. Iwe kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad ni kigezo chema. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, tunaporejea kwa Mtume Muhammad tujaribuni kuangalia usia. Usia mkubwa aliotuachia Mtume Muhammad, anasema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi nimeletwa ili nitimize tabia njema.
Mtume Muhammad kama vile ambavyo mitume mwanzo ilikuwa inakuja, yeye akawa ndiyo khatamun nabiyyin. Basi vile vile tabia njema, wapo watu walikuwa wakifanya tabia njema, lakini yeye akawa ndiyo mutammimun limakarimil akhlaq, yeye akawa ndiyo mutammimu wa tabia njema. Kwa maana gani? Baada yake yeye tena hatokuja mtu kudai utume na kusema kwamba yeye atakuja kuleta tabia njema. Tabia njema inatakikana tujishike nazo. Ni usia ambao ametuachia mtume wetu. Ni lazima tujipambe na tabia njema, tusisengenye, tusiseme urongo, tusile mali za watu kwa dhulma, tusifanye yale ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Tujipambe na ibada. Katika moja ya riwayat, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akiashiria katika kujipamba na ibada. Moja ya ibada ambazo Mtume Muhammad alikuwa akituashiria sisi tujipambe nazo ni swala, ibada ya swala. Alikuwa akituashiria sana Mtume Muhammad kwamba sisi tujipambe na swala. Na swala hiyo tujipambe vipi? Tujipambe na swala katika mwanzo wa wakati wake. Mtume Muhammad alikuwa anasema as-salatu liwaqtiha, swala kwa wakati wake. Qult, nikasema huyu ni Ibn Mas'ud alikuwa akinukuu riwaya hii. Thumma ayu shay'in, kisha baada yake ni kitu gani chengine ambacho ni bora? Qala birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Waqada rabbuk alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan, kuwafanyia wema wazazi wawili. Qult thumma ayu shay'in, kisha ni kitu gani? Qala aljihadu fi sabilillah, kufanya jihadi kwa ajili katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni mujaddadan ninapenda uhaniukum bidhikra miladi al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa atamanna lakum at-tawfiq, wa ila huna aktafi wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.